Wasonjo, kabila dogo lakini lenye ushirikiano mithili ya mchwa. Itakuwa ngumu kuwatofautisha Wasonjo, Wataturu na Wamasai, lakini haya ni makabila matatu tofauti, japo yote huvaa mashuka.
Tuna utofauti kubwa na Masai kwa sababu mimi kama masikio sitoboi, lakini Masai anatoboa. Mdaturu au Mang'ati naye anatoboa masikio, lakini kama mimi sitoboi. Lakini kipindi cha nyuma babu zetu walikuwa wanatoboa, walikuwa hawatofautishi Masai na Mdaturu na Msonjo, walikuwa ni kitu kimoja. Lakini kwa leo sisi tumeweza kuiga makabila ambayo ni ya Uswahilini, tumeweza kujilinganisha au kuiga mila za Watanzania. Kwa hiyo leo kama leo huwezi kunitofautisha mimi na Watanzania walioko mjini au popote pale Waswahili walipo. Isipokuwa utofauti tuliokuwa nao, kama mimi nilivyo nimevaa mashuka, huwezi kunitofautisha na Masai, lakini Masai unavyonitofautisha naye tunavaa shuka kama nilivyo, lakini sasa utofauti ni lugha. Lakini unaweza kuniona ukafikiri ni Masai, lakini ni utofauti wa lugha na mavazi.
Wasonjo ni kabila linaloishi mkoani Arusha nchini Tanzania, katika kata ya Samunge Loliondo. Hawapendelei sana kuitwa Wasonjo, bali Batemi.
Na Watemi ni kabila ndogo inayopatikana wilaya Ngorongoro, hususan ni Samunge na kata ya Samunge. Na Watemi ilikuwa ni kabila kubwa, lakini baada ya vita vya zamani vya makabila wakamalizwa na makabila mengine, ikabakia kuwa kabila dogo linaloitwa Batemi. Lakini hasa kabila Watemi tuko ndani yake ya kijiji cha Samunge, kata ya Samunge. Watemi walitokea mto Nile, wakaambamba wakatokea Nairobi Nairobi wakawambamba na mto Misri, wakaingilia Nairobi, wakaingilia wilaya moja ya Kajiado, wakaambamba na mlima wa Kajiado, wakashukia sehemu moja inaitwa Narasura. Narasura wakashuka na mlima mmoja unaitwa mlima mmoja wa Tinaga, ndio wakaambamba wakaja kuingilia Samunge baada ya vita vya zamani vya dunia.
Ni kabila lenye utawala unaoendana na rika. Kwenda kinyume na viongozi wa rika ni sawa na kugeuka gaidi. Rika hilo ndilo limegawanyika katika makundi kama saba hivi. Rika la kwanza wakiwa Erumasadai, la pili ni Erumashali, la tatu ni Erumageru, la nne ni Erumangila, la tano ni Erigibodi, la sita ni Erumarerei na rika la mwisho ni Orumadigeni. Kila kundi lika linapopewa madaraka ya kimila ukasimiwa majukumu makuu matatu ambayo ni kuhakikisha suala la ulinzi na usalama wa jamii na mali zao, kuleta maendeleo kwa jamii ya Wasonjo au Batemi, na kundi hili ndilo nguvu kazi ya jamii. Na haya ni maandalizi ya sherehe ya kimila ya rika la Erumashari kukabidhi madaraka ya Umorani kwa kundi lika la Erumasadai ili liweze kuchukua hatamu ya kuongoza jamii yao. Hii ni Basharaf, siku moja tu kabla ya tukio la kihistoria. Viongozi waliokuwa madarakani wamekaa katika utawala kwa muda wa miaka 25. Huu sio udikteta, ila ni maandalizi tu ya kukabidhi kijiti. Viongozi wa rika tofauti tofauti wamekusanyika hapa kuangalia namna watumbuizaji watakavyong'ara hapo kesho. Kumbuka ni kwa mara ya kwanza sherehe yao ya makabidhiano inapigwa picha kwa ajili ya ulimwengu. Jua linapozama tunajisogeza nyumbani kwa Moses Sandai, kiongozi wa rika la Erumashari atakayekabidhi madaraka yake hapo kesho. Kumradhi kwa picha hizi, kwa sababu ya milima, kiza kiringia mapema tofauti na tulivyodhani. Kwa miaka 25 iliyopita, Moses pamoja na vijana wengine wa rika lake waliongoza Watemi au Wasonjo kuvuka katika kila jaribu walilolipitia.
Yaani kitu ambacho sitaka nisahau ni ulinzi na usalama nilioulinda miaka hiyo 25. Yaani vita vilikuwa vinalipua vya makabila, hasa sisi na Wamasai. Sisi tunaita watani wa jadi, sisi na Wamasai.
Kwa vita tulikuwa tuna, yani unakuta kama leo imetokea furugu, unakuta niko porini masaa 24 nalala porini. Unakuta nina baridi inaniumiza, aidha mimi ni mgonjwa, wengine wagonjwa, lakini najutia kwamba alikuwa anawasukuma hivyo hivyo akiwa mgonjwa. Anaweza kuhakikisha kwamba amani na inapatikana. Lakini siku sio siku, leo tunatembea bila sime, bila kubeba mbogoro, amani imepatikana kwa kipindi hiki cha miaka 25.
Amani imepatikana. Pengine hili ndilo la kujivunia zaidi yeye na wenzake wanapokabidhi kijiti.
Ndio maana ya rika. Rika kama sisi tukishia kabisa rika, tumekuwa wazee. Hatutahusika tena na ulinzi na usalama. Hata kama ni mifugo sitapotea au ni msaada unahitajika sehemu fulani, aidha kujenga, kutengeneza barabara au kujenga shule, hatutahusika. Sisi tayari sasa tutakuwa wazee. Kuanzia kesho tarehe 26 tutakabidhi madaraka, na siku inayofuata 27 sisi ni wazee, hatutumwi mahali popote au hatuendi mahali popote kujituma kama tulivyokuwa tunajituma kipindi cha nyuma.
Alfajiri na mapema, hii ndiyo ile siku ya kustaafu kwa rika la Erumashari. Katika eneo hili la machinjio, jumla ya ng'ombe 20 wamechinjwa, mbuzi 60 na kuku 100. Hii inatosha kukupa taswira ya sherehe yenyewe. Moses alitukuta hapa asubuhi akisema kuna jambo moja tu analolijutia.
Katika miaka yangu 25 ya utawala au ya ujana, kitu nitajutia zaidi ni kwamba umri umeshanitupa. Ingerudia tu kidogo ningefanya makubwa zaidi, hasa ningesoma na nikasoma zaidi mpaka na vitabu vikanikimbia. Maana kipindi hicho nilikuwa nasoma tulikuwa tuna shule sekondari, ila sasa hivi najutia kwamba umri umeshanitupa.
Umri ushamtupa na vijana barobaro ndio kwanza wanatoa tongotongo kuingia madarakani. Karibu nyumbani kwa Garden Sante, usalama na mipango ya maendeleo ya Wasonjo inakabidhiwa mikononi mwake rasmi hii leo. Imemchukua zaidi ya miaka 15 kufundwa kabla ya siku hii. Ni miongoni mwa vijana wanne ambao wamepewa fimbo za aina hii. Kuimiliki fimbo hii inahitaji mafunzo yasiyopungua miaka 15 hadi 25. Na Sante amefuzu mafunzo hayo.
Kwanza, kitu cha kwanza mtemi anachofundishwa cha kwanza ni nidhamu. Uwe na busara, umheshimu mdogo kwa mkubwa, hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kusaidia jamii inayokuzunguka ambayo ni ya watemi wenyewe, na kujitambua mwenyewe kwamba unafanya nini na unaenda wapi na unatoka wapi. Kwa hiyo hicho ndio kinachotakiwa ukitambue kwanza kwamba watemi wametoka wapi, wamefikia wapi na wanaelekea wapi. Kwa hiyo natakiwa ujitahidi kujua hilo ili kusudi kutambua uwepo wako hapa Utemini hapa, yani ndio wanakutambua, unakuwa ndio kazi yao kubwa.
Nidhamu na busara ndiyo maana Sante hajivunii kwa nafasi hii.
Sianzi leo kuwa kiongozi, hapana, na muda mrefu kama miaka 15. Lakini leo ndo hao Erumashari wanakabidhi kwamba maana yake wanapumzika wao. Sisi ndo tunabaki kwenye majukumu. Maana yake tulikuwa wawili tukihangaika kusaidiana, lakini kwa sasa wao watapumzika, watakuwa kama wazee. Kazi yao itakuwa ni ushauri, wa kushauri sisi na jamii kwa ujumla, lakini sisi tutabaki kama nguvu kazi tu, kama vijana wasaidizi wa jamii hii ya watemi, mpaka na sisi tutakapofika stage ya kukabidhi.
Safari ya kuelekea kwenye shughuli ya kuapishwa inamhitaji Sante kutembea zaidi ya kilomita 32. Hapa VETA viongozi wenzake wanamsubiri kwa hamu. Anapowasili ndio mwanzo wa shughuli yenyewe. Katika vazi rasmi la shughuli hii tulishindwa kumtambua Sante na hatukumwona kabisa Moses. Ukiwaona katika kundi hili basi ni kwa bahati. Sherehe hii ina sura mbili. Sura ya kwanza ni sherehe ya kukabidhiana madaraka, na hii ndiyo iliyokuwa sherehe kubwa. Na sura ya pili ni rika linalokabidhi madaraka, kukabidhi mradi mkubwa wa chuo cha VETA, chuo walichokijenga kwa nguvu zao. Kundi rika la Erumashari lilichangisha na fedha kuanzia shilingi 300,000 hadi 600,000 ili kuiacha alama hii inayoishi. Ni chuo kilichokamilika kwa zaidi ya 90%. Wenyeji wanasema waliwekeza nguvu na muda mwingi, na kila walipokutana hapa walichinja mbuzi mmoja. Mpaka chuo kinakamilika wamechinjwa zaidi ya mbuzi 400.
Tuliona kwamba kuwa na chuo cha ufundi katika wilaya ya Ngorongoro tutakuwa tumeisaidia jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki tulikijenga kwa nguvu zetu, Ili tuweze kukabidhi serikali. Sisi kama rika la Rumeshari hatutakuwa na hisa yoyote katika chuo hiki, isipokuwa tulitaka tu kuisaidia jamii ili nembo hiyo iwe ni ukumbusho wetu wa vizazi vijavyo.
Viongozi wa serikali walikuwepo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia, na wakati wa kupeana madaraka ulipofika, tukamwona tena Sante akiapa kwa niaba ya wenzake.
Tumesaidiana, mmetuonyesha tusipokuwa tunapajua, tunawashukuru sana na tunapokea. Wala msijali, mkalale moja kwa moja na mpumzike moja kwa moja. Asanteni sana.
Haya.
Nyenzo zikakabidhiwa kutoka rika kwenda rika. Ndoto ya Wasonjo ni kuelimika zaidi. Hivyo daftari na kalamu ilikuwa miongoni mwa nyenzo walizozitilia msisitizo zaidi. Hii ni shughuli kubwa iliyokusanya wengi kutoka ng'ambo. Hakuna aliyetamani kusimuliwa jinsi ilivyokuwa, bali wote walitamani kuwa shuhuda. Mkurugenzi wa utamaduni Tanzania akaitumia barabara hadhara hii kutoa salamu za Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kwa dhati kabisa nawashukuru waandaaji wa shughuli ya leo, yaani kundi rika la Elmeshari, kwanza kwa kuendelea kudumisha, kurithisha na kuendeleza amali za urithi wa utamaduni. Pili, kwa ajili ya kubuni na kutekeleza wazo la ujenzi wa chuo hiki kama alama muhimu ya historia ya kukumbukwa kwa kundi rika hili. Kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Abasi, tumefarijika sana kuona mafanikio makubwa ya shughuli ya leo, kwani ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa sera ya utamaduni ya mwaka 1997.
Mafanikio ya shughuli hii muhimu, na wangetamani wakati mwingine wizara ishuhudie mafanikio makubwa zaidi ya haya. Ili ndoto hiyo kutimia, shughuli hii inafungwa kwa dua maalum ya kimila. Miaka 20 ijayo, tafadhali tuungane tena kutazama maisha ya kijana Sante wakati atakapokuwa akikabidhi madaraka kwa rika jingine. Mimi ni Projestus Binamungu, hii ni Maelezo TV.